Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ahmadu allama alghuyubi ala alaihi hamda rajul afwi thumma salatu wassalamu ala sayyid alwujudi Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yaqulu al-Imam al-Busiri fi qasidatihi al-ma'rufa البردة المديح المباركة أو الكواكب الدرية في مدح خير البرية: ولن ترى من ولي غير منتصر به ولا من عدو غير منقسم. Tumestafidi kutoka kwa shekhe wetu, mwalimu wetu, akitueleza ya kwamba mafanikio yako kwenye kumshika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alimgusa pia al-Imamu Busiri. Nikaona na mimi nipitie katika bari hiyo hiyo ili nisije nikaharibu uslubu wa walimu zetu. Imam Busiri anasema katika Al-Burdatul Madihi kuunga mkono haya maneno ya shekhe, walan tara min waliyin ghairi muntasiri bihi wala min aduwin ghairi munqasimi. Walan tara nafyu al-abadi, milele katika maisha hutapata kumuona min waliyin, min tansis al-umumi, au akina Shekhe Abu Ayyub wanaita min istighraqia, min waliyin, mpenzi yoyote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neno wali napita hivi kwa sababu Sheikh Abdurrahman ndo mambo yake haya. Min waliyin, neno wali ni wizani wa fa'il. Kwa hiyo hapa unaweza kufasiri kwa maana mbili, wali fa'il kwa maana mafuuli au fa'il kwa maana ya fa'il. Walan tara min waliyin, wali mpenzi yoyote wa Mtume Muhammad, yeye ambaye anampenda Mtume au yeyote anayependwa na Mtume, sifa yake ghairi muntasirin, hali ya kuwa sifa yake si mwenye kupata nusra. Bihi bi ilsaqi au bihi ba usababia, kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala min aduwin, wala hutopata kumuona adui yoyote wa Mtume Muhammad ghairi munqasimi, adui huyo sifa yake si mwenye kuangamia. Kwa hiyo ndugu zangu, waliojua thamani ya Mtume Muhammad tangu nyumati zilizopita, tangu Nabii Allah Adam alayhi salam alipata nusura mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumshika Mtume Muhammad. Sifa azallamahuma shaitanu anha mimma kana fi akhrajahuma mimma kana fi, walitelezeshwa. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatun fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Nabii Allah Adam alimuomba Mungu kupitia Mtume Muhammad, ya Rabbi inni as'aluka bihaqi Muhammadin illa ghafarta li. Mwenyezi Mungu anamuelezea Nabii Allah Adam, ya Adam kaifa araftahu wa lam akhluquhu. Nabii Allah Adam anamjibu Mungu, ya Rabbi lamma khalaqtani biyadika wa nafakhta fiya min ruhika rafa'tu ra'si fara'aytu ala qawaim al-'arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul fa'alimtu annaka lam tudhif ila ismika illa ila man ahabba al-khalqi ilayka. Alijiegemeza kwa Mtume Muhammad Nabii Allah Adam akatoboa kwa lugha ya sasa. Wale watu Banu Qurayza na Banu Nadhir zidi ya Aus na Khazraji wakati Nabii Allah Musa alayhi salam, walamma jaahum kitabu min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma jaahum ma arafu kafaru bi fala'natullahi 'ala alkafirin. Walitawassal mahallu shahid wa kanu min qablu ay min qabli maji'i nabii sallallahu alayhi wasallam ilayhim qablu na bado akiondosha mudhafu ilayhi zinarufaishwa Qatrun Nada Sibawahi yupo wakanu min qablu mpita kwanza
وكقبل وبعد وأخواتهما في لزوم الضم إذا حذف المضاف إليه ونوي معناه.
Sibawahi. Wakanu min qablu yastaftihuna ay yastansiruna, walikuwa wakitaka nusra kupitia Mtume Muhammad. Vita vikishashtadi, anatoa Taurati, wanatoa Taurati, kiongozi anaweka mkono pale lilipoandikwa jina la Mtume Muhammad, alafu anamwambia Mungu, Allahumma inna nas'aluka binabiyika alladhi wa'adtana an tab'athahu fi akhir zamani unsurna ala aduwina. Allahumma salli wa sallim. Ee Mola wetu wa haki, inna nas'aluka, hakika sisi tunakuomba wewe, binabiyika alladhi wa'adtana, kupitia baul wasita, kupitia mtume wako ambaye wa'adtana, umetuahidi, an tab'athahu fi akhir zamani, utamtimiliza mwisho wa zama, unsurna ala aduwina, tunusuru dhidi ya maadui zetu. Walikuwa wakipata nusra, lakini walamma jaahum kafaru bih, alipowajia wakamkufuru kwa sababu ya hasadi. Kwa nini Mwarabu? Kwa hiyo huyu ndio Mtume Muhammad. Mwisho kisa maarufu cha yule safina, alipitia kwa Mtume Muhammad, wala tara min waliyin ghairi muntasiri, alimshika Mtume wa ma'i kitabahu, na barua yake hii ninayo pamoja na mimi, wa inni taihu, na mimi nimehemewa, sijui fa kufanya, sijui nitapita wapi, pori ndio kubwa hili. Faja'ala al-asadu yamshi hatta dallahu ala, alipomfikisha katika njia, faja'ala yuhamhimu, anafanya ha ha ha, ndio simba vinangengine ham hama yuhamhimu, fa'ala li fa'lilu fa'ala li fi'li tajridi aina au ala fa'al, sawa. Faja'ala yuhamhimu, akaanza kaannahu yuwaddi'uhu, kana kwamba anamuaga yule bwana safina. Kwa hiyo hawa tunaona kumshika Mtume Muhammad ndio kufanikiwa. Kwa hiyo sisi wote tuna mambo yetu ambayo kwamba tunayataka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-umuru dunyawiyya wal umuru al-ukhrawiyya. Tunataka mambo ya kidunia, tunataka mambo ya kiakhera, basi tupitieni kwa Mtume Muhammad tutafaulu. Hadha, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.